Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui
Mwanangu Malali, mbona una mawazo? Unaumwa?
Baba, najua sina rafiki mwingine zaidi yako,
Ndiyo.
na haya ninayopitia baba, sina budi nikwambie baba yangu. Napitia changamoto nyingi sana baba yangu. Kwa mtu ambaye ninayempenda mimi, naona kabisa yeye hanipendi baba, na kila ninapomfuata anaonekana sasa yuko upande wangu. Naumia sana baba.
Mwanangu, huyo mwanamke ni yule ambaye ulikuwa unakuja kumtambulisha jana?
Ndio huyo huyo baba ambaye ilitakiwa mimi jana ndo nije nimtambulishe.
Mwanangu, pole sana. Uwe na
Asante sana baba, maana hata hivyo baba nimeshakuelewa.
mwanangu, mimi nataka niende kazini. Kama tulivyozungumza, naomba mwanangu jikaze. Nikitoka kazini tutaongea vizuri.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi.
Mati mdogo wangu,
Abe,
nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee kama ndugu, kama rafiki.
jambo gani hili?
Sawa. Mati, hivi ni kwa nini umebadilika kiasi hicho? Yaani ni mtu umekuwa tofauti kabisa. Hata kama ukikutana na mimi, yaani kama mimi sio ndugu yako, na unajua kabisa wazazi wetu kabla ya kuwapata umauti, kuna vitu vingi sana walinisi kuhusu wewe. Nikulee, nikuzingatie kila kitu, jambo lolote linakusibu, mimi ndo niwe baba, mimi ndo niwe mama. Lakini sasa hivi unaenda tofauti kabisa, unaenda tofauti kabisa mdogo wangu. Ni kwa nini? Hata kule walipo wazazi wetu sometime, yani mimi nashindwa hata niongee nini kwa vitendo unavyovifanya. Ni kwa nini lakini?
Kaka, mimi nimekuelewa, lakini shida ni huyo mke wako. Mimi nataka niitwe anti. Usiruhusu mapenzi ya kupelekesha kiasi hicho, mpatie tu talaka. Mbona wanawake wapo wengi?
Mati ndugu wangu, hicho kitu unachokisema kiko sahihi, lakini kwa wakati huu kiko nje ya uwezo wangu.
Mimi nikwambia kaka, Rebeka hakupendi. Angekuwa anakupenda angekuwa ashakuzalia mtoto. Sasa kwa nini unakaa naye kupoteza muda tu, hali ya kuwa umri unaenda? Si ni bora tu mpatie talaka?
Mati, unajua ni kiasi gani mimi nampenda mke wangu? Nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Na hata kama si mtoto si nini, Mungu bado hajapanga, eh? Na kama akipanga mtoto tutapata. Alafu sitoshe, huu ni muda bado sana, yani ni bado, yani kwa nini unazungumzia hivyo vitu?
Kaka, Mimi natamani unavyoenda kazini unarudi unakuta nyumbani kuna watoto wako, mke wako. Sasa mimi naona kama vile unapoteza muda. Tafuta mwanamke mwingine uoe. Hata baba na mama walipo huko watafurahi. Sio ukawa unapoteza muda tu na mwanamke mgumba ambaye kila siku unampambania, unamhangaikia. Kaja hapa akiwa mwembamba kabisa. Sasa hivi kanenepeana. Hana lolote tu, anazidi kuchafua hali ya hewa tu.
Mati, kuna vitu vingine unavizungumza mdogo wangu, unanishika moyo, lakini ni kwa sababu mimi nampenda mke wangu na mimi napenda kama unavyotaka wewe, sio mimi.
Kaka, usikubali mapenzi ya kupelekeshe. Kuwa na maamuzi.
Basi haina shida, mimi nimekuelewa. Kuhusu hilo swala lako nitalishughulikia, sawa? Sawa,
Basi sawa.
lakini kuwa makini kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya, tuendelee na shughuli zako. Inafikia hatua mpaka mdogo wangu inamuumiza.
Penzi lina
Je, kama mimi?
penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka mitano, miaka.
Halo?
No?
Katambi vipi?
Safi ndio.
Poa shemeji yangu mzima?
Mzima sana. Vipi?
Safi. Rafiki yangu yupo Rebeka?
Ah, Rebeka nimemwacha nyumbani, nimetoka kidogo.
Ah, sasa shemeji,
Naam.
nahitaji kuonana na wewe kama utojali. Kuna sema nataka tukutane na maongezi ya muhimu na wewe.
Kwa sasa hivi?
Ah, nahisi wewe sasa una muda?
Hapana, nipo kazini.
Basi sawa, ukiwa free naomba unijulishe, alafu nitakutumia location tukutane wapi.
Okay. Na kwani kuna mazungumzo ya muhimu sana?
Ndio shemeji, ni muhimu sana.
Haya, haina shida.
Haya, sawa shemeji. Baadaye.
Haya. Haya.
Sasa mchezo ndo umeanza. Katambi, utaingia kwenye leni zangu tu.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi, maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi, ndugu marafiki.
Asante, asante, ni humu tu, ni humu tu. Ehe, we Mati, ulishanisakutana na wewe eh? Sasa mimi nataka uniambie tu eh, kwamba unaponionaga unanichukuliaje kwanza wewe? Yaani unanionaje kwanza mimi? Hivi wewe unanilinganisha na mimi wahuni wale eti?
Wahuni unaowajua kule wanaozunguka zunguka mitaani, wanaokulagai lagai, unaona na mimi ni wakupitiwa pitiwa eh? Sasa leo nakwambia hivi. Kwa kuwa nimekutana mimi na wewe, la kwangu ni hili, mimi na wewe lazima tukama huko ndo kunichumu au nini nini? Niache, niachie, unataka kunibaka.
Mati, kwa nini kinaendelea?
Hakuna kitu. Tangu ile nakuja.
Penzi lina vishawishi,
Sasa sikiliza, sawa? Iko hivi, mimi leo nataka nikakulambe, nikulambe nyuma, nikulambe mbele. Kwa hiyo cha kufanya hapa leo hauna pa kunikwepa, sawa? Kama ulizoea kunisumbua, kunizungusha zungusha, mimi leo sizungushwi tena.
Hivi Zuzu, unanichukulia poa sana, sio?
Eh.
Hivi unadhani mimi ni type yako? Sasa sikiza nikwambie. Baada ya hapa, ninachokihitaji, nataka ufute hizo picha pamoja na hizo video. Na siku zingine usinizoee. Na siku nyingine usinizoee sana.
Sasa sikiliza. Alafu kingine sikiliza, kama wewe hutaki, mimi nibaki na picha zangu na ubaki na naniliu yako.
penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Twende.